Mbunge Didmus Barasa la kufanyia marekebisho sheria ya uchaguzi ili Wakenya wapige kura wakitumia vitambulisho limezua mjadala mkali kati ya upinzani na serikali. Mawakili na viongozi wanaoegemea upande wa upinzani wanasema hatua hii ni njama kubwa ya kuiba kura mwaka 2027, huku wakisema kuwa inahitaji kura ya maoni. Upande wa serikali unasema pendekezo hilo litaharakisha na kurahisisha shughuli ya kupiga kura haswa kwa kizazi kipya cha Gen Z.
Baadhi ya mawakili na viongozi wanaunga mkono upinzani wamepinga pendekezo la mbunge wa Kimilili Didmus Barasa kufanyia marekebisho sheria ya uchaguzi na kuruhusu kila Mkenya aliye na kitambulisho kupiga kura, wakisema hatua hiyo ni njama fiche ya kuiba kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
I am going to propose an amendment to the Elections Act where it will no longer be a requirement by IEBC to register a Kenyan as a voter. As long as you have a national ID card, you are free to enter into a polling station and cast your vote in favor of the candidate of your choice.
Why the desire and the urgency to amend? Is because Mr. William Ruto finds himself in a fix. He doesn't know how to garner the majority, the 50 plus 1 come 2027. Hata ukiona akijipiga kifua ni bure tu. He will not garner it. This is a scheme to rig the 2027 elections by Mr. William Ruto and his cohort.
Serikali kupitia wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza imekaribisha hatua hiyo, kwani ni mwamko mpya hasa kwa kizazi cha Gen Z ambacho kinakabiliwa na changamoto ya kupata vitambulisho.
Even if you ask the Gen Zs, I think the Gen Zs are going to support this. There is no this use of rigging election by trying to put that thing which Didmus Barasa brought in. Kipchumba Murkomen, as the Minister for Interior, did not bring this thing. He didn't mention himself. This is a member of parliament like myself. And those are the things we normally widely think about it and discuss about it so that we can deliberate. We can discuss and try to put it in the floor of the House, discuss and make sure that at least this is something which is going to be beneficial to all the people or not. This is not about the opposition or the ruling elite.
Kulingana na wakili Ndegwa Njiru, sajili ya msajili wa watu ambayo tume ya uchaguzi italazimika kutumia iwapo sheria hiyo itapita siyo halali kisheria, kwani ni kazi ya tume ya uchaguzi nchini IEBC pekee ambayo imetwikwa jukumu kuwa na sajili ya wapiga kura.
The election shall be transparent, shall be accountable, and shall be impartial. So the question, therefore, is that can the Register of Persons provide a free, fair elections? Can it lead us to an accountable elections? Can it lead us to a transparent election?
The National Registrar of Persons or something like that can be synergized with the electoral body. It could be very good so that at least they should even be sharing a building so that at least if anything they want, they just move down there.
Pendekezo la Didmus kuwafanya Wakenya kutumia vitambulisho badala ya kadi za kupigia kura huenda ikapata changamoto zake, kwani hatua hiyo kulingana na mawakili inahitaji kura ya maoni, kwani inagusa kipengee cha kwanza cha katiba ambacho kimetwika Wakenya mamlaka ya kikatiba ya kupiga kura wakitumia tume huru ya uchaguzi inayolindwa kama mojawapo ya tume 15 ambazo zimelindwa na katiba.
This independent body is Chapter 15 Commission. So we need to go to the Constitution and see whether these provisions I have mentioned, so as to bring into conformity with the pedestrian proposal by Mr. Barasa, whether the same can be achieved without informing or involving the people.
Hatua ya kutumia vitambulisho imejiri wakati Rais William Ruto amefungua mlango kwa wakazi wa kaskazini mashariki na kaunti za mipakani kuchukua vitambulisho bila kuhojiwa. Apul Kamau, TV47.
Kazi.